Ambaye ametoa heshima kubwa sana kwa mkoa wetu wa Mwanza. Kupandisha daraja timu, ndugu zangu, sio lele mama. Kucheza ligi kuu Tanzania bara ni ligi ngumu sana, lakini James Bwire alipambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza umepata timu ya ligi kuu, nayo ni Alliance, timu ya Alliance ambayo bila shaka mnaifahamu vizuri sana. Lakini pia alipambana wakati fulani timu ya Alliance ilikuwa na hali ngumu kweli kweli, timu ile ya ligi kuu ya wanaume, na nikawa nafuatilia michezo hii, nikaona ndugu Bwire ameamua yeye mwenyewe kujigeuza kuwa kocha, amekaa kwenye benchi ili mradi timu isishuke daraja. Makocha wamemkimbia, mambo ni mengi. Ndugu Bwire kwa namna ambavyo alikuwa mpambanaji asiyechoka, asiyekata tamaa, tukaona yeye mwenyewe ameamua kuwa sehemu ya benchi la ufundi kuinusuru timu ya Alliance. Huyo ndio ndugu Bwire ambaye tunamzungumzia leo hapa. Ni mtu ambaye akiamua jambo lake hakati tamaa. Lakini ameipambania timu ya wasichana hata pale ambapo afya yake iliyumba, akiamini kwamba timu ya Alliance haitashuka daraja ya wasichana, na haikushuka daraja. Huyo ndiyo James Bwire tunayemzungumzia kama mdau wa michezo katika mkoa wa Mwanza. Lakini historia imeelezwa hapa kwamba yeye ni muasisi wa shule hizi za Alliance, na historia inaonyesha kwamba shule hizi zilikuwa ni miongoni mwa shule bora kabisa katika sio tu mkoa wa Mwanza, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zilikuwa zikifanya vizuri sana, na yeye ndio alikuwa jemedari wa kuongoza mapambano ya kitaaluma. Na hii hainishangazi kwa sababu ndugu James Bwire yeye mwenyewe ni mwanataaluma. Alihitimu mafunzo ya ualimu Butimba na aliamua atumie taaluma hiyo kutengeneza jambo ambalo litakuwa ni la kudumu hata yeye anapoondoka duniani. Leo James Bwire amelala mbele yetu, lakini maono na ndoto zake za kuinua taaluma katika nchi yetu ya Tanzania yataendelea kuishi kwa sababu shule zake bado zinaishi. Wito wangu kwa wale ambao wameachiwa majukumu na ndugu Bwire, basi kujitahidi angalau kwa kiasi kadhaa kuvaa viatu vyake ili yale maono na ndoto zake alizoziasisi zisiweze kutoweka. Shule hizi ziendelee kuwepo, ziendelee kufanya vizuri, Alliance Girls iendelee kuwepo kwa sababu ndiyo imani ya Bwire mpaka anaaga dunia. Lakini nimalizie kwa kusema ndugu Bwire alikuwa ni kiongozi shupavu. Wasifu umeelezwa, alikuwa kiongozi wa chama mwandamizi, alikuwa diwani, alikuwa mstahiki meya. Kwa hiyo chama chake, Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kumwenzi ndugu Bwire hata baada ya msiba huu. Wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, pamoja na msiba huu mkubwa tulioupata, tuendelee kuiunga mkono familia ya ndugu Bwire katika uendeshaji na ukamilishaji wa ndoto alizoziasisi kwa kuendelea kuwaleta watoto katika shule hizi, kuendelea kuibua vipaji vya watoto wa kike na wa kiume katika michezo, lakini pia kukiunga mkono chama chake ambacho alikiamini na mpaka anahitimisha safari yake ya maisha ameendelea kukiamini. Lakini la mwisho kabisa, duniani sisi sote ni wapita njia. Makazi yetu ya kudumu ni huko mbinguni. Leo tutaenda kuupumzisha mwili wa ndugu yetu James Bwire. Ndoto na mawazo yake vitaendelea kuishi, lakini mwili wake utakuwa umepumzishwa kaburini. Mafunzo makubwa kwetu ni kwamba maisha ya binadamu ni mafupi sana. Binadamu tunaweza kutafuta mali, tunaweza kutafuta kila lililo zuri katika maisha yetu, lakini mwisho wa maisha yetu ni hapa ambapo mwenzetu ameumaliza mwendo wake. Na kutangulia kwake, si yeye ni mkosefu sana, na sisi tuliobaki ni watu wema sana.
Yawezekana sisi ni wabaya sana, lakini Mwenyezi Mungu amepanga kila mtu na siku yake ya kuondoka duniani. Leo ndugu Bwire anatangulia, lakini kesho ni safari yetu sisi ambao tumebaki hai. Kikubwa mno sisi sote tulioko hapa basi tujielekeze katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wote, tukiamini kwamba hatujui siku wala saa ambayo tutaiacha dunia hii. Dunia ni mapito. Tusigombane kwa ajili ya ardhi, tusigombane kwa ajili ya mali, tusigombane kwa ajili ya maisha mafupi ya dunia. Badala yake tuweke historia. Mzee Mwinyi alisema maisha ni hadithi. Tutakapokufa tuache hadithi njema kwa wale ambao watasikiliza hadithi zetu, kama ambavyo leo tunazungumzia hadithi nzuri juu ya maendeleo ya elimu, michezo na masuala ya uongozi kutoka kwa ndugu Bwire. Ingawa hakuna binadamu mkamilifu, kwa yale ambayo pengine ndugu Bwire hakuyafanya vizuri, sisi ambao tuko hai tunawajibika kumsamehe ili Mwenyezi Mungu naye apate nafasi ya kumsamehe. Binadamu akishafariki hatuzungumzi mabaya yake, tunazungumza mazuri yake, kwa sababu katikati yetu hapa leo wako malaika wa Mwenyezi Mungu, wako wanakuja kusikia sisi tunaongea nini kuhusu marehemu wetu. Tukiongea mazuri yake, na wao malaika watampelekea bwana mkubwa kwamba Bwire alikuwa ni mtu mwema. Tukiyaongea mabaya yake, pia watapeleka taarifa kwa bwana mkubwa kwamba huyu binadamu hakuwa mtu mwema. Kwa hiyo kwa wale ambao walikosewa na ndugu Bwire katika maisha ya kibinadamu, tumtangazie msamaha, kwa sababu sisi sote ni wakosefu na hakuna mkamilifu. Kwa hiyo ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Kama ambavyo imesemwa, leo pia tuna shughuli nyingine huko, kwa hiyo sitapata muda wote wa kukaa hapa kwenye msiba, lakini nitarejea tena kukutana na familia hii, na rambirambi zangu nimempa mkuu wa wilaya akabidhi kwa familia hii. Sisi tunawapeni moyo. Fariji mkuu katika msiba huu ni Mwenyezi Mungu.
Amen.
Leo Bwire amefariki. Marafiki wa Bwire, msiache kuja kuifariji familia hii. Mlikuwa mkimpenda Bwire akiwa hai, msiache kwenda kuifariji familia yake baada ya Bwire kuwa amemaliza safari yake ya dunia. Lakini pia ninaambiwa pia msiba huu ni mzito zaidi kwa sababu pia hata mama wa Bwire amefariki naye. Kwa hiyo tuna misiba miwili. Kwa hiyo yote hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndio anayejua anapanga nini katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo lazima tuwe wastahamilivu, wavumilivu, na yote haya yaliyofanyika hapa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki ni kipindi cha kumlilia zaidi Mungu apunguze machungu yetu, atupe faraja kuu, na sisi wengine tuendelee kuitakia faraja familia hii kwa misiba hii mikubwa ambayo wanaipitia. Baba mchungaji, ninakushukuruni sana viongozi wa dini kwa kututia moyo, na serikali inaahidi kuendelea kushirikiana na kanisa la Waadventista wa Sabato. Baba Askofu ni rafiki yetu sana, ni mtu mwema sana. Mpelekeeni salamu zetu kwamba sisi tutaendelea kusikitika na Waadventista wa Sabato katika msiba huu wa muumini wetu. Asanteni sana.